Manake hii ni strong room. Tutakuwa na cashier wetu hapa, alafu strong room hapa, na bosi wao atakuwa kule mwishoni, kwa maana mtunza hazina.
Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukrani Kawogo. Kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe sambamba na jumuiya hiyo ngazi ya wilaya ya Ludewa imesema imeridhishwa na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa jengo la halmashauri ya wilaya ya Ludewa unaoendelea wilayani humo, huku akitoa pongezi kwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo. Akisoma taarifa ya ujenzi huo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Gilbert Ngairo amesema jengo hilo mpaka kukamilika kwake linatarajiwa kutumia zaidi ya shilingi bilioni 2.8.
Ifuatayo ni taarifa ya ujenzi wa jengo la utawala kwako Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM mkoa wa Njombe tarehe 6 mwezi wa 11 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa yangu ina sehemu A, B na C. Sehemu A. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Wilaya Ludewa kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2020 2021 ilipokea kiasi cha fedha shilingi milioni 750 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala, ambapo kwa ujumla wake mpaka kukamilika kwake jengo hili linatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 2,863,813,591 na senti 00, na mradi huu unatekelezwa kwa utaratibu wa force account. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya fedha zilizopokelewa hadi sasa, kiasi cha fedha kilichotumika ni shilingi milioni 704,053,666 na senti 50 kati ya shilingi milioni 750 zilizopokelewa kwa mwaka wa fedha 2020 2021. Aidha, mchakato wa manunuzi ya vifaa muhimu kwa kuzingatia hatua za mradi ilipofikia unaendelea kwa kutumia fedha zilizopo. Pia halmashauri imewasilisha maombi ya shilingi bilioni 1 hazina kwa ajili ya kuendeleza na ujenzi wa mradi kulingana na bajeti kwa mwaka wa fedha 2020/21 na 2020/22. Sehemu ya C ni changamoto pamoja na suluhisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi unajengwa kwa fezi kulingana na bajeti ya serikali, hali inayopelekea kazi kusimama kwa muda kusubiri bajeti. Vibarua kuhitaji fedha taslimu baada ya kazi na wazabuni kuhitaji malipo kabla ya kufikisha bidhaa eneo la kazi, kinyume na taratibu za manunuzi ya serikali. Gharama kubwa za usafirishaji bidhaa kama kokoto na mchanga. Aidha, kamati ya ujenzi imeendelea kukabiliana na changamoto hizi kwa kuomba fedha za mradi kwa wakati kutoka hazina, kununua vifaa vya ujenzi kutoka viwandani na kwa wazabuni wakubwa, lakini pia kuendelea kuelimisha wazabuni na mafundi, kwa maana mafundi tunaowatumia wa kawaida loko fundi, kuhusu taratibu za mchakato wa manunuzi yanayopaswa kufanywa na serikali ili kuwa na uelewa wa pamoja, hali itakayopelekea kuwa tayari kufanya biashara na taasisi za serikali.
Gerard Mpogoro ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo ngazi ya mkoa, amepongeza kwa hatua hiyo walioifikia na kuongeza kuwa changamoto zilizopo ni ndogo ambazo zinatatulika, huku wajumbe wengine wakitoa maoni yao baada ya ukaguzi wa jengo hilo.
Taarifa ya mkurugenzi tumeiona, nina imani jengo litakuwa linakwenda vizuri. Changamoto tunajaribu kuangalia hapa sio nzito sana, ambazo zinatatulika. Nafikiri mambo mengine tutaendelea kushauriana baada ya kupita kwenye jengo.
Naitwa John Mkiula, mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Wazazi wilaya na vile vile ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa. Kwanza nishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuielekeza serikali yake. Kwa kweli kwa hela zilizotangulia za awali na jengo linavyoendelea kujengwa, kwa kweli nashukuru sana, matumizi yake yanaendana na ujenzi uliopo hivi sasa. Kwa hiyo namshukuru sana kwanza mkurugenzi mwenyewe na timu zake.
Lazaro Boniface Mapunda ni mjumbe wa baraza la jumuiya ya wazazi la Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ludewa. Kwa kweli shughuli zinazoendelea kwa kweli ni za kuridhisha na zinatia moyo. Tuna imani jengo likishakamilika litakuwa na manufaa sana kwa halmashauri.